YouTube ni sehemu ambayo wasanii kupitia muziki wao imekuwa ni rahisi sana kuwafikia mashabiki kupitia bidhaa zao, na urahisishwaji wa matumizi ya smartphone kwa wateja wao imeweza kuweka bond positive kati ya wasanii na mashabiki. Licha ya kuwepo kwa maduka mengine ya kimuziki kama Spotify, iTunes na zingine, lakini YouTube inaonyesha bado kuwa ina nafasi kubwa sana. Hapa na kusogezea list ya wasanii kutokea hapa Afrika ambao wameweza kuweka historia kwa na ngoma ambazo zina watazamaji wengi sana kupitia YouTube kuanzia watazamaji milioni 100 na kuendelea. Tukianza na kundi la P Square Way Back kupitia single ya Personal toka Juni 21 mwaka 2013. Kazi hii kupitia YouTube ina watazamaji milioni 103 na hii ni moja kati ya historia kubwa sana kwa kundi hili kabla hawajavunjika. Wadau wa muziki wanasema kuwa huenda kundi hili lingeendelea kusustain kwenye game till date, lingeendelea kufanya makubwa sana zaidi ya hiki ambacho wameweza kukifanya kupitia hii single ya Personal toka June 21 miaka 8 iliyopita. Yemi Alade kupitia single ya John iliyotoka March 3 mwaka 2014. Hii ni kazi ambayo till date on YouTube ina views milioni 132 na John ndo single ambayo asilimia kubwa wa Tanzania walianza kumzingatia na kumtambua msanii huyu kama mmoja female artist kutokea nchini Nigeria ambao wana kipawa kikubwa sana. Tekno Miles pia anakaa kwenye hii list kupitia wimbo wa Pan uliotoka Agosti 22 mwaka 2016 na hii ni kazi ambayo on YouTube ina views milioni 156. Msanii Davido anakaa kwenye hii list kwa ngoma mbili. Ngoma ya kwanza ni If iliyotoka Februari 17 mwaka 2017. Hii track till date ina views milioni 130 na ngoma ya pili ni 4 iliyotoka Juni 2 mwaka huu 2017. Hii kazi on YouTube ina views milioni 207. Msanii Burna Boy anakaa kwenye hii list kwa ngoma mbili. Ngoma ya kwanza ni Ye iliyotoka Agosti 6 mwaka 2018. Hii track on YouTube ina views milioni 143 na track namba 2 ni On the Low iliyotoka Novemba 16 mwaka huu 2018. Hii ni single ambayo on YouTube ina views milioni 208. Hizi ni kazi zote mbili ambazo ziliweza kupatikana kwenye albamu yake iliyokuwa na mafanikio makubwa sana ya African Giant, ambayo pia iliweza kumfanya kuwa nominated kwenye tuzo ya Grammy kwa mara ya kwanza. Wizkid Ayo, msanii huyu kutokea pale pale nchini Nigeria, anakaa kwenye hii list kwa track mbili. Kazi ya kwanza ni Come Closer aliyomshirikisha Drizzy Drake iliyotoka April 6 mwaka 2017. Hii track till date on YouTube ina views milioni 104 na kazi ya pili ni Joro iliyotoka Septemba 30 mwaka 2019. Hii ni kazi ambayo till date on YouTube ina views milioni 126. Rudeboy wa P Square pia anakaa hapa kupitia single Reason With Me iliyotoka April 15 mwaka 2019. Hii ni kazi ambayo till date on YouTube ina views milioni 105. Innoss'B featuring Diamond Platnumz kupitia single ya Yope Remix iliyotoka Septemba 7 mwaka 2019. Hii ni kazi ambayo till date ina views milioni 155. Single ya mwisho ambayo imeweza kupata mamlaka na ndio imeweza kuweka rekodi ya kuwa na watazamaji wengi upande wa wasanii ambao tunawafuatilia sana kwa hapa Afrika ni single ya msanii kutokea South Africa Master KG kupitia single yake ya Jerusalema. Hii iliweza kutoka Disemba 12 mwaka 2019 and till date on YouTube ina views milioni 409. Hii ndio kazi ambayo imeweza kupata mamlaka na inaishikilia rekodi kwa wasanii kutokea hapa Afrika ambayo ina watazamaji wengi zaidi YouTube, views milioni 409, na hii ndio kazi ambayo hata covers ambazo zilikuwa zikifanywa za Dancing Challenge zilikuwa zina uwezo kuhit zaidi ya views milioni 3 na kuendelea. Mimi naitwa Jan Man Jacob Medekzedek. Hii hapa ni SNS.